Iko wazi na inaaminika wafuasi wa Chama cha Mapinduzi na wafuasi wa chama cha Chadema hawapatani, na hii ni kwa sababu ya tofauti ya itikadi zao za kivyama. Sasa wengi wanajiuliza, je, ni vipi kwa viongozi wa vyama hivyo watakuwa wanapatana? Na jibu liko wazi, kwani kila siku tunaona wakitupiana maneno kwenye mitandao, huku kila mmoja akiamini chama chake ndo chama sahihi kuliko kingine. Sasa Kanisa Katoliki limefuta hii na kuwakutanisha viongozi wa vyama viwili vikubwa nchini, yaani CCM na Chadema pamoja, baada ya kualika katika ibada ya kilele cha kongamano la Ekaristi jimbo kuu la Dar es Salaam. Na hii imefanywa na Padri Kitima ambaye yeye ni katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu, ambaye yeye alimwalika katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Nchimbi, lakini katibu mkuu wa chama cha Chadema Mnyika na makamu mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu, na kuwaweka mbele kwenye viti vilivyofuatana pamoja, huku wakionekana wakipiga stori. Lakini pia baadaye aliwaita mbele altareni na kuambia, nyinyi ni ndugu, mkaishi kwa upendo. Na walipokuwa wanaenda altareni, katibu wa CCM alimsaidia Tundu Lissu kumpandisha ngazi kwa kumshika mkono, kitendo ambacho wengi wamekifurahia na kutoa maoni yao tofauti. Msikilize na utizame video hii na kisha uniachie komenti yako hapo chini.
Mheshimiwa Lukuvi amepata udhuru. Kwa bahati nzuri tunaye waziri wa ujenzi Innocent Bashungwa, hao walikuja kusali, lakini hao wengine tuliwaalika kwa sababu tumesema udugu kuponya ulimwengu. Na nguvu ya Ekaristi. Mwaka 2017 mwezi wa 10 nilienda Nairobi kumsalimia mgonjwa kutoka jimbo la Singida. Alikuwa amepigwa risasi kwa sababu ambazo hatukuzijua mpaka leo. Nikamwambia, we mheshimiwa, pole sana. Sasa nikamwambia hivi, unamsamehe yule aliyekupiga risasi? Akasema, nitamsameheje? Simjui, nionyeshe. Aliniambia, Faza, Mungu yupo. Nimeshuhudia uwepo wa huyo ni Tundu Lissu hapo. Sitampa ongea kwa sababu najua wanasiasa wanaweza kaanza kurushiana maneno hapa hapa. Lakini msisahau pia kwamba Emmanuel Nchimbi, katibu wa Chama cha Mapinduzi, amesoma na Baba Urassa na Baba Mlola Huru Seminari. Makofi kwake. Kwa hiyo maadili ya seminari lazima yaingie huko. Lakini msahau kwamba Mnyika alikuwa anataka kuwa mkapchini kama Baba Roichi. Kwa hiyo yeye sala zile za Mtakatifu Francis ziko hapa. Basi waheshimiwa, mimi naomba muishie hapo tu, tutaongea siku nyingine. Makofi kwao. Ninyi nyote ni pelekeni tunu za Injili kwenye vyama vya siasa.
Hakikisha umesubscribe, umecomment, umelike na kushare.